Utakuwa mkubwa utagundua ya kwamba mpira si tu mchezo bali ni kioo chenye hadhi na historia. Tunakwenda kuiangalia Wiliete Sports Club, chipkizi wenye kiu ya kuonyesha na kutengeneza historia mpya dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, miamba iliyowahi kufuzu hatua ya fainali kwa maana ya CAF Confederation Cup 2023. Ni vita ya uzoefu na njaa, ni mvutano wa ndoto na roho. Nani atakwenda kuacha alama viwanjani pale? Mimi ni Said Tuntu na hii ni JM News TV. Naam, na kwa wakati huu nipo na SHISCO JR, mchambuzi mwenye viwango vya CAF. E bwana Shisco, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri sana ndugu yangu Tuntu, sijui kwa upande wako.
Sisi tunashukuru, karibu sana JM News TV.
Nimeshakaribia ndugu yangu.
Shisco, tunaelekea kwenye michuano mikubwa kabisa ya CAF ambapo Dar es Salaam Young Africans wamesafiri moja kwa moja kuelekea kule Angola kuvaana na Wiliete Sports Club. Kikubwa ukiangalia taswira ya club zote mbili, Wiliete Sports Club ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africans ni timu ya aina gani?
Ukitazama timu ya Wiliete Sport Club Benguela ni timu ambayo haina muda mrefu tangia kuanzishwa kwake. Rasmi ilianzishwa mwaka 2018 na ilipanda ligi kuu ya nchini Angola mwaka 2019. Lakini katika misimu ambayo wamecheza katika ligi kuu ya Angola wamecheza takriban misimu 6 mpaka hivi sasa, na msimu uliomalizika wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Petro Atletico de Luanda.
Ndio.
Unaona ni kwa namna gani wamejipambanua ndani ya misimu 6, wamefanikiwa kupata nafasi ya kwenda kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena wakianzia katika hatua ya awali. Kwa wao ni mafanikio, na sio kwa wao tu, kwa timu ndogo ambayo haina hata miaka 10 kushiriki katika michuano mikubwa barani Afrika, hilo ni swala la kujivunia. Kwa hiyo kwa upande huo unaona kabisa ni timu ambayo imejipambanua ndani ya muda mfupi, wameweza kupata mafanikio ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Uzoefu unaweza ukawa hafifu kwa upande wao.
Uzoefu inawezekana ukawa hafifu kwa sababu ndani ya kikosi chao wana wachezaji takriban 28, lakini wachezaji wengi hawana uzoefu wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, japokuwa wamesajili wachezaji wapya ndani ya kikosi chao, na sio tu wachezaji, wamemuongeza mwalimu Bruno Ferri, mwalimu ambaye amewahi kufundisha Azam FC, naye ameongezwa katika kikosi cha Wiliete Sport Club. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wametafuta mwalimu ambaye mwenye uzoefu, lakini sio tu mwalimu, wamemuongeza mtu kama Skudu Bela, mchezaji ambaye amewahi kucheza Skudu Makudubela amewahi kucheza Yanga Africa, amewahi kucheza kule Kaizer Chiefs ya South Africa.
Dar es Salaam Young Africans.
Ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, amewahi kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana uzoefu. Sio hao tu, ndani ya kikosi chao wana wachezaji ambao wanaitwa katika timu ya taifa ya Angola. Wanaye Agostino, goalkeeper ule nambari 1 wa timu yao, anaitwa katika timu ya taifa ya Angola ya ujumla, maanake wachezaji wanaotoka nje na wachezaji waliokuwepo katika ligi kuu ya Angola. Sio hivyo tu, wamefanya sajili mbalimbali ndani ya kikosi chao. Wana Wabrazili watatu ambao walikuwemo katika ligi ya Angola katika timu ya pale pale ACD Lunalo Lu ya pale pale nchini Angola, lakini kuongezwa kwao ndani ya kikosi cha Wiliete Sport Club kunaonesha kwamba wanahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao wamepita sehemu nyingi na wana uzoefu, wataenda kutoa ushindani wa namna yake. Kwa hiyo kwa upande wangu nikitazama kuongezeka kwa mwalimu Bruno Ferri, kuongezeka kwa baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili wakina Cairo, mtu kama wakina Filipe, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la katikati, raia huyu wa Brazil, lakini yupo Junior Gorano, mchezaji ambaye vile vile ni raia wa Brazil. Kwa hiyo kuongezwa kwa wachezaji hawa wanajiimarisha zaidi, na ukitazama katika hao wachezaji watatu ambao nimekutajia, ukimchukua Junior Gorano raia wa Brazil, Filipe vile vile ni raia wa Brazil, hao wote wanacheza eneo la katikati. Lengo ni nini ya kuchukua wachezaji hao wanaocheza eneo la katikati? Tumeona msimu uliomalizika wamefunga goli nyingi, lakini vile vile wameruhusu goli nyingi. Kwa hiyo mwalimu akaona njia pekee ni kuongeza watu wengine ambao tuna uwezo mkubwa wa kufunga, lakini vile vile defense yetu bado ina madhaifu ya kuruhusu magoli. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya kwanza marekebisho sehemu ambayo imeona ilikuwa ni kikwazo kuruhusu magoli mengi katika msimu uliomalizika, na wameleta wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha, wamewahi kucheza vilabu vikubwa barani Afrika, wakina Abed Lago, mchezaji raia huyu wa South Africa, naye ameongezwa katika kikosi hicho. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo Inataka kwenda kweli kushindana katika michuano ya kimataifa. Na taarifa ambazo zipo Angola kwa sasa hivi ni timu ambayo inahamasisha sana wananchi kujitokeza kwenda kuisapoti timu yao. Ukipita katika peji zao za mitandao ya kijamii unaona kwa namna gani wanavyohamasisha mashabiki zao kwenda kuisapoti, kwenda kuiunga mkono timu yao katika mchezo mkubwa na kwenda kuandika historia. Kwa mara ya kwanza tunacheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tuwepo katika tukio hili la kumbukizi, tukio ambalo linaenda kuifungua klabu yetu sio tu katika swala zima la kuonekana Afrika, hapana, tunakwenda kutengeneza nembo yetu katika bara la Afrika. Kwa hiyo wanahamasisha mashabiki wao waende uwanjani, na hii inaonyesha kwamba timu iko tayari kwa ajili ya michuano hii mikubwa. Wameanza kuiposti mechi yao na dhidi ya Dar es Salaam Young Africa takriban wiki ya pili sasa, wanaipromote mechi hii kwamba wanaihitaji kwa ukubwa wake, na uwezi ukafanya hivyo kama huna watu ambao watakuhakikishia unakwenda kupata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo Wiliete Sport
Sasa ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africans kiujumla, natamani kujua imekaaje
Ukilinganisha kuna baadhi ya maeneo makubwa Dar es Salaam Young Africa wanaiacha mbali sana Wiliete Sport Club Benguela, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa ni timu ambayo imewahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara mara 31. Huwezi ukafananisha, ni sawasawa na mbingu na ardhi. Yani Wiliete Sport Club Benguela ya pale Angola haiwezi kafanana moja kwa moja na Dar es Salaam Young Africa. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini sio hivyo tu, ushiriki wao wa mara kwa mara katika michuano mikubwa ya Afrika ya Dar es Salaam Young Africa kwa hivi karibuni takriban msimu wa 3 mpaka wa 4 wanashiriki michuano mikubwa ya Afrika, wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, wanashiriki ligi ya mabingwa. Hii inaongezea uzoefu, imeongezea uzoefu Dar es Salaam Young Africa na kujipambanua kwa namna gani wao ni bora kuliko Wiliete Sports Club. Iko ni kitu cha kwanza, hawawezi wakafanana.
kwenye upande wa mashabiki, hii imekaaje pia?
Mashabiki kwa asilimia kubwa, kwa sababu Wiliete Sports Club Benguela watakuwepo ni katika uwanja wao wa nyumbani, watakuwepo kule nyumbani Rwanda, watakuwepo kule nyumbani Angola, ambapo watautumia uwanja wa Novemba 11 kama uwanja wao wa nyumbani ambao ndio sehemu itapofanyika mchezo huu katika uwanja wa nchi yao, yani uwanja wao wa taifa. Kwa hiyo kwa mashabiki kwa asilimia kubwa tutegemee kwamba kuiona Wiliete Sports Club Benguela wakiwa wananufaika zaidi na mashabiki kwa kiasi, kwa namba kubwa, ambao uwanja wao una uwezo wa kuingiza takriban watazamaji 50,000.
Unasema hivyo kwamba wataingiza watazamaji wengi, lakini ukiangalia ni timu ambayo imeanzishwa muda si mrefu.
Yeah.
Unadhani mashabiki watajitokeza kwa ukubwa wake?
Hiyo haizuii ama haiwezi ikawa sababu kwamba kushindwa kuingiza mashabiki wengi. Ni kweli timu ambayo haina muda mrefu katika michuano mikubwa barani Afrika, timu ambayo haina muda mrefu katika ligi yao ya Angola, lakini ni timu ambayo imejipambanua, inajua kwa namna gani ya kuwashawishi watu kufika uwanjani. Mimi nimefanya baadhi ya tafiti zangu kuangalia kwa namna gani wanavyouendea mchezo wenyewe dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Hamasa imekuwa kubwa kuelekea mchezo huo, wamekuwa wakitumia hata wasanii ama waandishi mbalimbali wakubwa kuhakikisha wanaupromote, kuhakikisha wanautangaza mchezo huo ambao utakuwa na faida yao. Kwa sababu gani? Sehemu pekee ambayo itawafanya wao wawe bora na wapate matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ni katika uwanja wao wa nyumbani. Ukishindwa kupata ushindi nyumbani katika nchi zetu za Kiafrika, inakuwa ni asilimia chache kupata ushindi katika ardhi ya ugenini. Kwa hiyo kwa hamasa ambazo wamezifanya, nafikiri watakwenda kuujaza uwanja ama watafika hata nusu ama robo tatu ya mashabiki watajaza uwanja wa National Novemba 11.
Bwana Shisco, umedadavua vizuri kabisa, lakini ni ipi falsafa ya kocha Bruno? Kama unavyojua, Bruno ameshafanya kazi Tanzania kwa maana akiwa na timu ya Azam Football Club na anaijua vizuri kabisa Dar es Salaam Young Africans, na kama ukiangalia hakuna mabadiliko makubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ni ipi falsafa yake haswa?
Ukimtazama mwalimu Bruno Ferri ni mwalimu ambaye Ni mpenzi zaidi wa kucheza total football, mwalimu ambaye anapenda kuchezea sana mpira, lakini amekuwa hatari zaidi anapokuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza katika maeneo ya pembeni. Yaani sira yake zaidi sio katika eneo la katikati, anapenda kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia katika maeneo ya pembeni, na hata ukitazama iko kitu kiliwahi kumnufaisha sana sana alivyokuwepo katika klabu ya Azam, na nafikiri ndicho kitu ambacho atakipeleka zaidi katika kikosi cha timu ya Wiliete Sports Club ya pale nchini Angola. Na ukitazama hilo linadhihirika na upana wa kikosi chake. Katika kikosi cha Wiliete Sport Club ya pale Angola kuna wachezaji takribani 7 mpaka 8 ambao kiuhalisia ni wachezaji ambao wamezoea kucheza katika eneo la pembeni. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani mwalimu ambaye anahitaji zaidi wachezaji wa pembeni, kwa sababu anaamini katika kupitia katika zile flanks, maeneo ya pembeni. Kwa hiyo ni mwalimu zaidi ambaye kama Yanga watakuwa bora zaidi katika maeneo yao ya pembeni, nafikiri wanaweza wakawa ni njia sahihi ya kumdhibiti. Lakini si hivyo tu, kitu kingine ambacho kinawezekana kikawa ni changamoto kwa mwalimu Bruno Fels ni ana muda mrefu ndani ya kikosi cha Wiliete Sport Club ya Benguela ya pale nchini Angola. Ana takribani ni siku 16 mpaka siku 20 tangia alipojiunga, kwa sababu kwa mara ya kwanza alijiunga na klabu hiyo tarehe 27 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ukitazama kutokea tarehe 27 ya mwezi wa 8 mpaka leo ni takriban siku 20 mpaka 17, 18. Kwa hiyo hiyo nayo inawezekana ikawa ni changamoto kwa upande wake. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wanaweza wakaichukulia hii faida ya kuwa mwalimu hana muda mrefu na wakatumia madhaifu yao, kwa sababu mwalimu mpaka kuingiza falsafa yake ndani ya kikosi inachukua muda. Huwezi ukaingiza falsafa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa kama wao watatumia vizuri udhaifu huu wa mwalimu kwamba hana muda mrefu, inawezekana ukawa faida, lakini haina sababu kwamba mwalimu atakuwa na mpango mkakati, kwa sababu ndani ya kikosi chake ana mtu kama Skudu Makudubela, mchezaji ambaye ni hatari anapotokea pembeni, lakini kuna huyo Cairo ambaye ni mchezaji hatari anapotokea pembeni. Kwa hiyo unaona kwamba mwalimu ana muda mrefu, lakini ana wachezaji ambao wengi ndani ya kikosi chake ambao yeye kwa falsafa yake ndiyo mfumo ambao anapenda kuutumia ndani ya kikosi chake.
Bwana SHISCO JR umedadavua vizuri sana ukiangalia kwanza falsafa ya mwalimu Bruno, lakini pia ukiangalia timu kiujumla kwa maana ya Wiliete Sports Club. Kwa wakati huu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukrani sana ndugu yangu Saidi Tundu.
Yes, huyo ni SHISCO JR akieleza vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa wa Wiliete Sports Club pale Angola dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopiga kesho. Kutokea hapa sina la ziada. Usisahau kusubscribe, like, share na comment ndani ya JM News TV kwa habari nyingi sana za kimichezo. Bye bye mpaka wakati mwingine.